Kundi la HEZBOLLAH la Lebanon limetangaza kufanya mashambulio ya makombora kwenye makazi ya watu katika vitongoji vya kaskazini mwa Israel. Kundi la HEZBOLLAH la Lebanon limetangaza kufanya mashambulio ya makombora kwenye makazi ya watu katika vitongoji vya kaskazini mwa Israel. Taarifa ya HEZBOLLAH imesema kuwa katika saa 24 zilizopita, kundi hilo limelenga vitongoji wanavyodai kuwa ni ardhi ya Wapalestina inayokaliwa kimabavu na Israel mara tatu kwa makombora 80. Redio ya jeshi la Israeli pia limeripoti kwamba makombora ya HEZBOLLAH yamerushwa katika maeneo ya Naharia na Miron kaskazini mwa Israel. Ving'ora vya hatari ya kurushwa makombora vilisikika huko Naharia, ambapo wakazi zaidi ya 60,000 wa Israel walikimbilia kwenye maficho ya chini ya ardhi ili kulinda usalama wao. Vyombo vya habari vya Israel pia vimechapisha ripoti zinazoonyesha kushangazwa kwao na kasi ya mashambulizi yanayofanywa na HEZBOLLAH katika maeneo yanayokaliwa na raia wa Israel. Katika miezi michache iliyopita na kufuatia operesheni ya kijeshi ya Israeli huko katika ukanda wa Gaza, kundi la HEZBOLLAH la Lebanon limekuwa likilenga maeneo ya kijeshi ya mpakani mwa Israel na Lebanon, suala ambalo limeibua hofu na woga mkubwa kwa wakazi wa maeneo hayo. Hadi sasa makumi ya maelfu ya Waisraeli wamekimbia vitongoji vya jirani na mipaka ya Lebanon kwa hofu ya kushambuliwa na HEZBOLLAH. Aidha, HEZBOLLAH imeonya kuwa italenga shabaha mpya kwa mashambulizi yake ya roketi iwapo mashambulizi ya Israel yataendelea kuwalenga raia nchini Lebanon. Kiongozi wa kundi la HEZBOLLAH la Lebanon, Hassan Nasrallah, ametoa tishio hilo wakati wa hotuba yake ya television siku ya Jumatano. Maneno yake yanaongeza wasiwasi kwamba mzozo wa Israeli na kundi hilo linalofungamana na Iran tangu kuanza kwa vita huko Gaza unaweza kuzidi kuelekea vita kamili. Akibainisha kuwa watu 8 wasio wapiganaji waliuawa katika mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon katika siku za hivi karibuni, Nasrallah alisema kuwa umwagaji damu zaidi wa raia ungeshuhudia HEZBOLLAH ikishambulia miji mipya ya Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.